Mambo vipi? Karibuni tena kwenye kipindi chetu cha afya na uzazi. Kitu kikubwa ambacho nataka kuzungumzia ni ishu ambayo watu wengi wamekuwa wanasema kwamba wanashindwa kupata ujauzito, na wanapofika katika maeneo husika ambapo nasema labda kwa maspecialist au kwa madaktari au hospitali, wanachoambiwa kikubwa ni kwamba homoni za uzazi ziko chini. Na kuna mda wetu mmoja ambaye pia amesema kwamba yeye kaambiwa homoni za uzazi ziko chini. Kwa hiyo nataka kwanza kidogo niweze kutoa tafsiri maana ya homoni ya uzazi kwa chini. Kwa hiyo kikubwa cha msingi ni kwamba tunapozungumzia homoni za uzazi ni homoni zile ambazo zinawezesha mwanamke anapokuwa ameshaingia katika kipindi cha balehe kuweza kusababisha mifuko ya mayai au mayai yenyewe kuweza kukua vizuri na kuweza kupevuka. Sasa kwa ujumla tunaposema homoni, watu wanakuwa kidogo wanashindwa kuelewa. Homoni zinatengenezwa na tezi tofauti tofauti. Mfano, homoni ambazo mara nyingi zinakuwa zinaangaliwa na madaktari pale unapofika tu hospitali. Homoni ya kwanza ni zile ambazo zinakuwa zinatengenezwa na tezi ambayo iko kwenye ubongo inaitwa pituitary, anterior pituitary gland. Sasa hii tezi mara nyingi watu wengi au madaktari wengi wanapokuwa wanaiangalia kwa sababu ndiyo chanzo kikubwa ambacho kinaweza kutuma taarifa katika mifuko ya mayai na kuweza kuwezesha yale mayai kuweza kukua na mwisho wa siku kuweza kufika kipindi ambacho mtu anaweza akapevusha mayai. Kwa hiyo tunapozungumzia hasa homoni inamaanisha kwamba ndiyo kichocheo, ni kichochezi, ni kitu ambacho kinaweza kusababisha mayai yako yaweze kukua na kuweza kupevuka. Sasa kwa baadhi ya wagonjwa wao wanapofika mahali wanaambiwa kwamba homoni zao ziko chini, inaleta tafsiri kwamba inaweza ikawa ni changamoto wao kupata ujauzito, lakini si hivyo. Unaweza kuwa na homoni ambazo ziko chini, lakini unaweza kujikuta kwamba una uwezo wa kupata ujauzito. Kwa sababu sio tu homoni ambayo inaweza kukuwezesha wewe kupata ujauzito, hapana. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza kukusababisha wewe kuweza kupata ujauzito. Kwa hiyo ukiangalia mfano homoni za kwenye tezi ambayo inaitwa pituitary, kuna homoni kama tatu au nne ambazo mara nyingi zinazungumziwa au zinapimwa. Inaitwa FSH ambayo ni follicle stimulating hormone, luteinizing hormone, prolactin, pamoja na hizi thyroid stimulating hormone mara nyingi ndizo zinazoangaliwa. Lakini kwenye sehemu nyingine ambazo zinatengeneza hormone tunaita sehemu ya tezi inaitwa thyroid ambayo yenyewe inatengeneza hormone inaitwa T3 na T4 ambayo ndio hormone ziko kwenye thyroid. Lakini hapo hapo tunapozungumzia hormones tunazungumzia hormones pia ambazo zinaweza zikawa zinazalishwa na mifuko ya mayai, ambapo hormones hizi mara nyingi zinaweza zikaangaliwa, inategemea katika phases, katika zile hatua za mzunguko. Mfano mtu anapokuwa ameingia kwenye period mpaka anapofika kipindi cha kupevusha mayai, hiyo mara nyingi tunaita follicular phase. Alafu katikati kuna ovulation phase, alafu mwisho kabisa kuna luteal phase. Sasa tunapoangalia hizi hormones zinaitwa estrogen pamoja na progesterone, zenyewe tunaangalia kama hizi hormones zinatengenezwa na mifuko ya mayai. Lakini kuna watu wale ambao wanaambiwa hormones ziko chini kutokana na wingi wa mayai kuwa chini. Mfano kuna hormone inaitwa anti-Mullerian hormone. Mara nyingi inapokuwa chini inamaanisha una upungufu mkubwa wa mayai, kwa sababu hii inatengenezwa moja kwa moja kwenye ile mifuko ya mayai wakati bado yako kwenye hifadhi, inamaanisha iko kwenye store zake. Sasa basi, kitu ambacho ningependa msichanganyikiwe au watu wasichanganyikiwe wanapoambiwa kwamba hormones ziko chini ni kitu kimoja, ni kwamba lazima uweze kuangalia na vitu vingine ambavyo vinaweza kusababisha wewe ukashindwa kupata ujauzito. Vitu hivi nitaenda kuvielezea katika picha ili muweze kuelewa vizuri. Lakini kwa maelezo mafupi sana, lazima daktari ambaye anakuangalia mwisho wa siku aweze kukuchunguza shingo yako ya uzazi ikoje, aweze kukufanyia uchunguzi wa ukuta wa ndani wa mfuko wa uzazi, pia aweze kuangalia mirija yako, pia aweze kuangalia mifuko yako ya mayai ikoje.
Na vipimo ambavyo vinatumika hapa, mfano kuangaliwa shingo ya uzazi, ni ile ambayo wanaita kama mdomo wa bata, ambao tunaangalia ute au kama kuna changamoto katika tunaita anatomical au umezaliwa na defect fulani, umezaliwa na tatizo fulani kwenye shingo ya uzazi ambayo inawezekana ikasababisha shingo ya uzazi yako ikawa imekaa vibaya, ikawa inashindwa kupitisha sperm. Kingine ni kwamba unapoangalia ukuta wa ndani wa mfuko wa uzazi unaweza kutumia kipimo ambacho kinaitwa ultrasound, lakini ukiona kwamba ultrasound hauwezi kupata picha nzuri, kuna kipimo ambacho ni kama kamera inaingizwa ndani ya mfuko wa uzazi inaitwa hysteroscopy, ambayo yenyewe inaangalia ule ukuta wa ndani wa mfuko wa uzazi ukoje, kama una makovu, kama kuna vijuvimbe ndani ya kuta ya ndani ya mfuko wa uzazi, basi yenyewe inaweza kuonyesha. Lakini kingine kinaitwa hysterosalpingogram ambayo inaitwa HSG, ni kipimo cha mirija ambayo hiki ndio kipimo ambapo watu wanasema kwamba kina maumivu sana. Sasa kipimo hichi unapoangalia, tunaangalia tubes, ile mirija kama iko wazi au imeziba. Lakini cha mwisho kabisa tunapenda kuangalia mifuko ya mayai ambayo ni ovaries. Tunapoangalia mifuko ya mayai tunajaribu kuangalia katika phases au katika hatua tofauti katika ule mzunguko. Tunapenda kuangalia siku ya tatu tuweze kuona mayai ambayo yapo, tunaita antral follicular count. Tunaweza kuzicount yale mayai ambayo yapo ambayo yanaweza kuonekana ambayo yako bado hajaanza kupevuka au kukua kutokana na ongezeko la hormone ambalo inaitwa FSH. Sasa baadaye tunaweza tukaangalia ultrasound hii hii kipindi ambacho ni mid cycle, inamaanisha katikati ya mzunguko. Tunaweza kufanya ultrasound kuweza kuangalia kama kuna ovarian cyst au uvimbe maji ambao unaweza kuwa umetengenezwa, ambapo hapo awali wakati unafanya siku ya tatu uvimbe maji huu labda unaweza ukawa ulikuwa haupo. Alafu mwisho kabisa unaweza ukafanya pale ambapo labda unakaribia kuingia period au tena siku ya tatu unapoingia period, ili kuweza kuona kama mayai yalipevuka, je, bado una ile cyst ambayo inaendelea. Kwa hiyo kikubwa cha msingi ni kwamba unapokuwa unafanya uchunguzi wa kwa nini huwezi kupata ujauzito, usipate tu majibu ya hormone, kwani hormone peke yake haiwezi kukupa jawabu sahihi. Kuna vitu vingine ambavyo vinaweza vikachangia. Na kingine ambacho la msingi kuweza kutambua ni kwamba mwanamke kila katika hatua ya maisha au labda katika stress au katika pirika ambazo zinamsababisha awe katika stress fulani, inaweza ikamsababisha pia kuweza kusababisha mabadiliko ya hormone. Kwa hiyo hii hali ya kukuta kwamba hormone leo imechange alafu haijarudiwa tena kuangaliwa si sahihi, kwa sababu unaweza kujikuta leo iko chini, lakini siku nyingine kama hiyo hiyo unaweza kujikuta iko juu. Kwa hiyo kikubwa cha msingi zingatia kwamba homoni zikiwa chini sio kwamba utashindwa kupata ujauzito. Kuna vitu vingine ambavyo vinaweza kuchangia ukashindwa kupata ujauzito. Nafikiri kwa hili mdau inaweza ikawa imekusaidia sana na kuweza kuangalia jinsi gani ya kuchukua hatua na kuweza kufanya vipimo vingine na kuto kusubiri tu homoni zako zikae vizuri. Nikutakie siku njema, na kama kuna maswali zaidi nakaribisha. Asante sana.